Maana ya shela jeupe ni kwamba binti anatakiwa aende kwa mume wake au aolewe akiwa bado yuko mweupe, yani akiwa bado ni binti ambaye ni bikira.
Kwa maana ya kwamba hajatotomasiwa totomasiwa. Moja kwa moja leo tunatizamia vazi la harusi ambalo linatambulika kwa jina kama shela.
Shela.
Na vazi hilo ni vazi jeupe ambalo binti, mama, msichana ambaye amebarikiwa kupata mwenza siku yake ya harusi huwaga wanalivaa.
Yes.
Tuna maswali mengi ya kujiuliza leo na tunatamani tuweze kupata majibu mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, lakini pia yes, umenilukia kwa juu, lakini pia comment section
Yes. Kwenye comment section. Yes. Samahani. Comment section.
section comment section is jamani, yes.
Okay.
Sasa tungependa kujua nini maana ya shela kwanza. Ningependa kutaka kujua kutoka kwako, labda wewe una mtazamo gani ukisikia neno shela, mwanamke akivaa nguo nyeupe, ni nini ambacho unafikiria? Nini ambacho kinakuja kwenye akili yako?
Sawa. Direct to the point.
Kiingereza kidogo unachangamsha ulimi.
Kiingereza kidogo, yes. Yes. Tunadodobesha. Mimi kwa upande wangu vazi la shela kwa mujibu wa history ambayo nimeipata kutoka kwa mama yetu, alisema kwamba shela kwa mwanamke kwa kipindi cha nyuma,
Kipindi cha nyuma.
hatujajua, tumesema kwamba kwa sababu hatuna uelewa mkubwa wa hivyo, kwa hiyo mtusaidie kwenye comment section hapo, lakini kama tutapata mtu ambaye anaweza akaielezea vizuri hii mada, basi tutamleta hapa na atatuelezea vizuri kwa utuo.
Kwa utuo.
Mama yetu alituambia kwamba shela maana yake binti akiwa msafi, yaani unavaa shela
Msafi kwa maana kwamba yuko wasafi ama sijakuelewa.
usikilemaze kichwa, usiwe tikiti maji.
Sikomazi kichwa, sio tikiti maji. Tikiti maji hajakomaa, ndio maana kipigwa bisu limechoboka.
Sawa.
Nini maana ya kuwa msafi? Kuna watu hawaelewi.
Nini maana ya kuwa msafi? Sawa, hapo hapo iko hivi. Maana ya shela jeupe ni kwamba binti anatakiwa aende kwa mume wake au aolewe akiwa bado yuko mweupe, yani akiwa bado ni binti ambaye ni bikira.
Kwa maana ya kwamba hajatotomasiwa totomasiwa, hajachomwa chomwa, hajachomwa chomwa mikuki.
Yes. Yes. Kwa hiyo kwa mujibu wa mama yangu, sijajua kwa mujibu wa mama yako wewe, lakini kwa mujibu wa mama yangu mimi alituambia kwamba binti anavyoenda kuolewa kwa mujibu wa kipindi hicho, akivaa shela leupe ni kwamba tayari washajua.
Unapokazia hapo kwa mujibu wa kipindi hicho. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kwa sasa hivi hiyo haipo, wanaoana, mtu anavaa shela jeupe tu tayari wanajuana mpaka kipele cha kule.
Kwa sasa hivi, subiri, wanajuana. Of course, of course, of course. Sasa hivi watu wengi jamani,
Una uhakika? Ulishafanya research?
siongei kwa ubaya kwa sababu mimi nafanya productions, unanielewa, siongei kwa ubaya, lakini utandawazi pia, unajua dunia sasa hivi imebadilika. Kwa dunia sasa hivi, unajua sasa hivi utandawazi umekuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Exactly.
Mabinti wadogo unakuta tayari wameshaanza kujishirikisha kwenye mambo ya kimahusiano. Kwa hiyo ni vitu ambavyo automatic unaona kabisa hata mtu akivaa shela haikushtui. Zamani binti ukiolewa watu wanajua umeolewa kweli. Zamani, according to my mom history.
Ila hata sasa hivi ukiolewa watu wanashtuka. Unajua sasa hivi vijana wamekuwa ovyo sana kwenye kuoa.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Hawapendi kuoa. Labda turudi kwenye ule ule upande kwamba kuolewa yani ni kitu cha yani anaweza akaolewa mtu. Yani zamani ilikuwa tofauti ni kwamba zamani ilikuwa anayeolewa tunatumai kwamba ni msafi, hajatumika. Lakini sasa hivi hakika kabisa kwamba maharusi wetu sasa hivi wako tofauti na wale wa kipindi kile cha zamani, japokuwa hatukuwepo. Sisi tunaongelea kutokana na story ambazo tulihadithiwa na wazazi wetu ambao walikuwepo kipindi hicho.
Yes.
Kwa sababu kama tulikuwepo, mtu mwingine akakomenta akasema nyinyi mnaongea, nyinyi mlikuwepo na uthibitisho wowote, lakini hapana, tunaongea kutokana na story ambazo tumehadithiwa na zilikuwepo.
Zilikuwepo na tumehadisiwa.
Na ndio ulikuwa uhalisia. Nadhani hata mababu zetu na mabibi ambao wapo mpaka leo hizo story wanazijua. Sio? Ni kweli.
Wewe unahisi swali, unahisi wanaume wangeamua kuweka msimamo kwamba hatuoi binti ambaye sio bikira, unafikiri wanawake wangeolewa?
Ingekuwaje?
Ama ingekuwa sasa au unavyofikiria wewe na mimi nafikiria, kwa mfano ingekuwa kwamba msakani sasa. Msake aliyeitoa bikira yako yuko wapi?
Yuko wapi?
Ingekuwa
Worst. Ingekuwa worst enough. Kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika sana kama tunavyosema, mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo kwa mimi kwa ninavyoelewa, shela ilikuwa na maana hiyo kipindi hicho. Lakini kwa kipindi hichi
Basi sasa mimi hapa pia na swali. Kwa hiyo kwa to make comparison sasa hapo au tuseme tutengeneze judgment. Je, shela jeupe kwa kipindi cha zamani na sasa hivi, kipindi kipi ambacho shela lilikuwa lina thamani zaidi? Sasa hivi ama zamani? Ama zamani.
Zamani.
Kwa nini? Ndio kwa sababu mwanamke anaolewa akiwa,
Alikuwa yes, anaolewa akiwa bado msafi, hajatumika.
kwani kutumika ndo kuonyesha kwamba mwanamke, kwa sababu unaweza ukawa,
It makes you to have a value.
kwa hiyo na maana ukitumika unakuwa una value.
Of course, 100%.
Kwani kila mtu aliyetumika amependa waliobakwa?
Sasa hiyo ndio inakuja unexpectedly. Yaani kuna vitu vinatokea haukuvitegemea, haukuvipanga, vimetokea tu, si unanielewa? Lakini kuna ile kwamba mwanamke anajijua kabisa kwamba mimi sikubakwa, sikufanya chochote. Nilijipeleka kwa mwanaume nikanjunjuliwa.
Lakini hata madaktari wanasema huwezi kucontrol ile hali, lazima tu utahitaji.
Wewe huwezi control ile hali.
Sasa usiniulize mimi. Mimi naweza.
Unaweza. Kwa nini wao wasiwezi?
Ehe. Sasa kila mtu na mwili wake na miemko yake, wewe shenzi.
Umesema daktari anasema kwamba watu hawawezi kuvumilia, si ndio? Alafu sasa hivi anaambia kwamba kila mtu na mwili wake. Just I don't understand. I don't got you.
Utaelewa tu.